Jioni hii katika sehemu moja kaunti ya Uasin Gishu. Hata hivyo, tukiwa bado tuko kwenye masuala ya ICC, hatimaye mwanahabari Joshua Arap Sang amepasua mbarika kuhusu masaibu yaliyomsibu kwa muda wa miaka 6 kwenye mahakama ya ICC huko Hague. Akizungumza siku 2 baada ya kuondolewa mashtaka, Sang alitangaza kuwasamehe wale ambao walioliorodhesha jina lake kwenye msumeno wa ICC kupitia barua ya Ocampo iliyokuwa na majina sita akiwemo mbunge wa Gatundu ya Kusini Moses Kuria. Sang ametangaza azma ya kugombea wadhifa wa kisiasa kupitia tikiti ya Jubilee Alliance mwaka 2017.
Kimya cha Joshua Sang na safari zake za mara kwa mara kuelekea Hague zimefikia kikomo, na fursa ya kuyatoa yaliyojaa moyoni ameipata, na ndiyo maana sasa anayachanganua yaliyomsibu.
It was political instigated, and up to now I've not known the reasons why my name was there.
Na baadhi yao wakatajwa.
My friend Moses Kuria came out himself and said clearly, and it's true, he's not lying. I know many people said he's lying, he's just trying to cover so that to save face for Jubilee. No, he was among them.
Mwezi Septemba mwaka jana, mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria aliwaacha wengi vinywa wazi kwa kudai kuwa mmoja wa wale waliowatia matatani naibu rais William Ruto na mwanahabari Joshua Arap Sang mbele ya ICC.
Wakati tulikuwa tunapeleka mamlaka yetu huko, Martha Karua ndiye alikuwa kiongozi wetu kupeleka huko.
Aidha, Kuria aliwajumuisha wanasiasa wengine kwenye orodha ya wale waliosababisha Sang na Ruto kujipata taabani.
Naye Martha Karua akuje, tukienda kwa njia tuchukue Anyang' Nyong'o, tuchukue Raila, tuende tuambiane ukweli.
Lakini Sang amesema hana kinyongo na Kuria au wenzake waliomchongea, kwani sasa yu huru.
He is a hero, somebody who said the truth. Those who are sitting on the truth, come out, will forgive you.
Kwa sasa anapania kuzamia uwekezaji na siasa mwaka 2017.
It can be any, it depends with the people. But the loudest voice are coming for senator and governor.
Kwa upande wake, naibu rais William Ruto ambaye pia aliondolewa mashtaka ICC ameonekana kudumisha kimya kuhusu masaibu yake. Akiwa nchini Ujerumani, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na mabalozi wa mataifa ya Afrika jijini Berlin na kushukuru Umoja wa Afrika kwa uungwaji mkono. Mark Namaswa, KTN News.